Mbosso Khan, inakuwaje bro?
Kama kawa.
Kama kawaida mzee, kwanza hongera sana kwa kupendeza.
Asante kama wewe tu.
Ah, mimi sijapendeza wala.
Wewe unajuaje kama nimependeza hapo sijijua?
Sasa mimi sinacheki madini shingoni, mikononi nini?
Asante bro.
Au sio? Labda nani amehusika hapo kuanzia juu mpaka chini?
Mara nyingi natia mwenyewe kibishi naongaonga, ila mara nyingi nawasiliana na mwanangu mmoja anaitwa Oscar Platinum. Yeye ndio ananiambia da mwanangu switch hivi hivi. Ni mshikaji ambaye anahusika husika na masuala ya pamba kama hizi.
Na muonekano wako nani anaudesign? Yaani nani ameudesign muonekano wa Mbosso? From Maromboso to Mbosso, nani amedesign hiki?
Ushauri wa viongozi na watu ambao wanatuzunguka. Kwa lazima usikilize ushauri, watu wanatakaje, unafuatisha. Na kweli ukiangalia kama kitu kinakuja kizuri, haina sababu ya kukosa kufuata.
Okay, Mbosso, tumeona tangu umeingia WCB coverage kubwa ambayo unaifanya, nyimbo nyingi ni za mapenzi na maadhi fulani ya pwani. Kwa nini umechagua segment hiyo?
Nimeona mapokezi yamekuwa makubwa sana kwa upande huo. Hata ukiangalia kipindi naanza sikuanza na nyimbo za namna hiyo, ila kadri siku zinavyoenda na nilivyokuwa nazidi kutoa nyimbo, nikagundua watu wanapenda sana nikiimba muziki wa aina hiyo. Sasa sidhani kama kuna sababu ya kuachana nao kwa haraka. Lazima uwape kwanza watu kitu gani wanakitaka.
Ah, okay, sawa, vizuri. Labda nizungumzie, nikurudishe nyuma kidogo, baada ya Moto Bendi kuvunjika, alikuwa anaonekana ana shine sana alikuwa ni Aslay bila shaka. Baada ya muda saizi meza imebadilika, umepindua meza mzee. Umewezaje wezaje ile swala? Saizi Mbosso katika ile ya Moto Bendi, Mbosso ndo anaonekana zaidi mzee. Umewezaje wezaje kupindua meza? Aslay hatumsikii siku hizi.
Wasanii wote wanafanya vizuri, wasanii wote ambao walikuwa wameunda Moto Bendi wanafanya vizuri, kila mtu anafanya vizuri kwa nafasi yake.
No, yani wewe saizi ndo umeshine. Ah, tunaamini sasa, tunaamini. Industry tunaifuatilia, tunaona.
Ndio maana nakwambia mimi na wote tunafanya vizuri.
Uh-huh.
Mimi nafanya vizuri, Beka anafanya vizuri, Esther anafanya vizuri, kila mtu anafanya vizuri kwa nafasi yake, Enoki pia. Ila tu kibinadamu lazima kuna muda tutakuwa tunapishana, mmoja atakuwa na ndio lazima iende hivyo, hatuwezi kuwa wote hivi. Yeah.
Ah, okay, sawa. Lakini Mbosso, kitu kingine, swala la album au extended playlist, vipi mipango yako?
Nalifikiria hilo, natamani kutoa album lakini naona kama bado kidogo natakiwa nitie ngoma nyingi sana kwanza.
Ah, ngoma zimetosha mzee, saizi ni muda wa kupiga album.
Hapana, mimi nafikiri bado natakiwa nitie nyimbo nyingi sana kwanza, alafu albamu ije, ili albamu ikija iwe iko strong.
Ah, okay. Okay, sawa. Kuna ngoma yako na Diamond tunaona vipande tu, vipi kutoka lini?
Time will tell, muda utazungumza.
Tuimbie kile kipande kidogo ile ama vidi.
Ana vidimpo dimpo, vishimo shimo mashavuni, mikononi vipiko piko, eti kipini kiko kitovuni. Muda utazungumza.
Okay, sawa Mbosso, labda leo uko katika ardhi ya Moshi, unawaahidi nini mafans wa Moshi hapa?
Kwa sababu ni mara yangu ya kwanza tangu niingie WCB Wasafi, nina shauku kubwa sana kuonyesha watu wa Moshi nini nacho. Na imani kila kitu kitakuwa poa. Tusubiri kuona.
Kwa hiyo watu wa Moshi watarajie nini kutoka kwa Mbosso?
Tutaimba, tutafurahi kwa pamoja, tutacheza vibe.
Lakini watu wa Moshi sio wa pwani, wewe mtu wa pwani, lakini watu wa Moshi sio wa pwani. Hii itakuwaje kwaje? Utawezaje kuendo?
Kama mziki umefika huko nafikiri itakuwa fresh tu.
Au sio?
Mpaka nimeletwa huko, basi maana yake mziki wangu umefika, mimi sina shaka na hilo.
Ah, okay, sawa basi swala la mwisho la kizushi mzee. Swala la mwisho la kuhusiana na kuongezeka kwa familia yako, sasa hivi una jumla ya watoto wanne bila kama sikosei.
Watoto wanne umenizalia wewe wanne au?
Una watoto wanne kama sikosei.
Umenizalia wewe wanne?
Hapana, sio mimi, si wapenzi wako.
Uweza kwa mimi na watoto wanne, watoto wangu watatu.
Watoto wako watatu. Labda unaweza ukatutajia nani na nani na nani na nani.
Mmoja tu Jazz, mwingine Yunus. Huyu mpya bado sijampa jina. Yaani bado jina lake kama lipo kwenye mabano mabano, ila nitampa soon.
Wote kutoka kwa mama mmoja au kila mmoja na mama yake?
Ukiniuliza swali hilo nitakuona mnafiki. Hakuna mtu ambaye hajui watoto wangu, kila mtu na mama yake. Nitakuona mshadadi.
Hatujui.
Ndo nakupasha hapo, nakupasha, nakujuza. Kila mtoto na mama yake.
Okay, labda swala jingine.
Swali la mwisho la
Okay, sawa basi tunamalizia Mbosso. Usimind sana.
hamna msia maisha. Hali yako tunaona la mwisho, okay, tuendelee tumalize usijali.
Eh? Haya, tunamalizia tu ya mwisho, tuwape nafasi.
Yale uliza Tania.
Tuwape nafasi watu wengine. Okay, tumeona WCB Wasafi katika hii season ya pili ya Wasafi Festival wamekuja na hii kampeni kuhusiana na swala la ukimwi nini. So wewe kama Mbosso, kama wewe unatumiaje nafasi yako katika kusupport kampeni ya Masuala ya ukimwi na kuwashauri vijana pia?
Moja ya kitu ambacho nafurahi kuona Targets na mashirika na makampuni mbalimbali ambayo ndani yake ni ya kiserikali yameungana na Wasafi Festival kwa ajili ya kufikisha taarifa sahihi kwa muda sahihi kwenye jamii. Wasanii tukitumika vizuri tunaweza tukafikisha vizuri taarifa kwenye jamii kwa wakati sahihi. Mimi ni mmoja wa wasanii ambao kipindi niko shule nilikuwa natumia talenti yangu kuelimisha vijana wenzangu juu ya masuala ya kunyanyapaa, ukimwi, vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo hii nafasi nyingine tena kwangu mimi naifurahia kuwepo nayo.
Kwa hiyo tutegemee nyimbo kutoka kwa Mbosso ambayo inaongelea masuala ya virusi vya ukimwi.
Yote yanawezekana, muda ukifika utazungumza.
Inshallah Mbosso, asante sana.